Karibu Nguruka TV. Langu jina naitwa Mwinyi Haruna Mtula. Nguruka TV imesafiri takribani mvua kama unavyoona ikinyesha radi za hapa na pale hadi hapa katika kitongoji cha Nyanza Kisato kinachopatikana hapa kijiji cha Uvinza wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Maeneo haya ni shambani kama unavyoona. Hapa ni nyumbani kwa familia ya mzee Mikidadi Matias ambaye anaishi hapa. Huyu ndiye mke wake na Mikidadi Matias, na huyu ndiye mzee mwenyewe Mikidadi. Kijana huyu amefaulu shule ya Kigoma Grands ambayo inapatikana Kasulu, wilayani Kasulu mkoani Kigoma, kilomita takriban zaidi ya 20 kutoka Kasulu mjini kuelekea shule ilipo. Kubwa zaidi ni kwamba kijana huyu Moshi Mikidadi yeye ni mlemavu na alisoma shule ya msingi Uvinza maalumu inayopatikana Uvinza.
Kwa majina naitwa Haruni Kajogoo, mimi ni mdau na mwanaharakati na mwanamaendeleo kiujumla. Huyu kijana anatoka katika familia ya huyu mzee Mikidadi Matias, mzee ambaye uchumi wake ni wa kawaida sana, na katika familia yake watoto 16 akafanikiwa kusoma huyu huyu kijana mmoja. Sasa baada ya kusikia kwamba kafaulu na mahitaji yamekuwa changamoto kwake, ikalazimika kwenda kutafuta wahisani. Nashukuru Mungu huku niliunganishwa na mtu mmoja somebody January Kizito. Nashukuru sana kwa yote ambayo ameyafanya, kwa sababu kijana huyu katika familia yake yeye ndio anajua kusoma na kuandika, lakini amekwama kupata mahitaji yake ya msingi. Lakini leo hii nashukuru kuona baadhi ya mambo ya msingi yamemkuta, na wiki ijayo atakwenda shuleni. Kwa kimsingi tunatoa wito kwa wengine zaidi ambao wanauiwa kuinua watu vipaji vyao, wajitokeze kwa support ambao wana maendeleo. Mzee huyu maskini ya Mungu, uchumi wake uko chini, kijana wake ni mmoja kwenye 16, hawajui kusoma na kuandika unavyowaona hawa hapa. Kwa hiyo huyu kijana ndio anafahamu kusoma na kuandika na anahitaji kwenda form 1 mpaka form 4 na chuo. Elimu jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona ujio huu na vizawadi hivi kwa kijana huyu. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati, na kwa wengine pia wawe na moyo wa kutoa, ili mwisho wa siku elimu isababishe vitu vingine.
Unamwona January Benson Kizito ni mwanasiasa wa aina gani?
Anamwona mtu ambaye anawiwa na maendeleo. Huyu ni zaidi ya mwanasiasa, tuwe wawazi zaidi, kwa sababu kuna mtu mwingine yupo kwa sababu ya kusaidia watu na mtu mwingine kutoa ni sehemu yake. Huyu ni mtoaji.
Unahisi wana Uvinza na wa Tanzania kwa ujumla wanamhitaji mtu kama January Benson Kizito ambaye amekuwa akiguswa na mambo ya kijamii zaidi?
Watu kama hawa wanahitajika pasina kupepesa macho. Jamii inawahitaji, nchi inawahitaji, serikali inawahitaji.
Naitwa Emmanuel John Benedicto, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyanza. Kwa kweli mimi namzungumzia Bwana Kizito kwa jambo ambalo amelifanya ni jambo ambalo ni zuri sana kabisa, kuweza kujitoa, kuweza kumsaidia huyu kijana. Na mimi kama mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Nyanza naungamana na familia hii na kuchukua zamana hizo ambazo nimeweza kukabidhiwa kama mwenyekiti wa kitongoji na kukabidhi familia hii kwa upendo kabisa. Kwa kweli namshukuru sana Bwana Kizito kwa jinsi ambavyo amevyojitoa. Mungu ambariki sana na endelee kuwa na moyo huo. Asante.
Unadhani katika wilaya yetu aidha Tanzania tungekuwa na wakina January Kizito wangapi, mambo yangenyooka kiasi gani?
Yaani kwa kweli mambo yangesonga mbele sana, kwa sababu najua ndugu mheshimiwa, asilimia watu wamekuwa yani wakijifaidisha wao wenyewe, yani kusaidia watu wamekuwa hapana. Sasa kwa jambo hili ambalo lifanya ni jambo ambalo yani ni la moyo, si kwamba labda ametoa navyo vingi, lakini ametoa ni kwa moyo. Kwa hiyo huyu bwana kwa kweli Mungu amjalie, na katika kazi yake Mungu aendelee kumsimamia. Mimi namshukuru sana, asante.
Kama ulivyoweza kumsikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji cha Nyanza hapa Kisato alivyoweza kuzungumza, hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo January Benson Kizito amevikabidhi leo katika familia hii. Kijana huyu sasa anakwenda kuanza kidato cha kwanza Grand Secondary School iliyopo Kasulu alikoweza kufaulu. Mwenyezi Mungu amjalie sana na kila la heri kwako January Benson Kizito. January Benson Kizito ameweza kuleta vifaa vyote vya mwanao kuweza kujiunga na Kigoma Grand Secondary School iliyoko Kasulu.
Kijana huyu mlemavu aliyekuwa amepoteza matumaini ya kwenda shule. Karibu.
Kwa jina anaitwa Aisha Jacobo Rugwiro. Najisikia vizuri kuona napewa nini huo msaada wa mtoto wangu anayeenda sekondari. Nilikuwa na mimi roho imeshapaa kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana hao walioniletea, walioleta huo msaada, nawashukuru sana. Mungu awajalie, awape heri na baraka na waendelee hivyo hivyo. Nashukuru sana. Mengi zaidi hayo sina.
Watoto ulionao ni wangapi ambao wamekwenda shule nje ya Moshi Mikidadi?
Watoto nilionao ni watoto 19, lakini aliyetoka ni mmoja ndiye ameendeleza shule na ni mlemavu, na huo ulemavu sikujua ulitokea wapi. Alizaliwa ni kijana mzuri mpaka akatembea kiasi cha kufika miaka 6 tu akaanza kuwa mlemavu. Nikaanza kuona anaanza kutembea vibaya vibaya, mara naanguka, nafanyaje. Nikazidi namuomba Mungu ampe hata kidogo tu kwa kusimama na kutembea, naye ajione kama ana uhai duniani. Kwa hiyo Mungu akawa amenijalia, akawa ametembea hivyo hivyo, akafanikiwa kwenda shule, amesoma mpaka amepasi mtihani wa darasa la 7. Ndio tulikuwa tunatangatanga sasa kwa kumsomesha kwenye hiyo sekondari kwenye hiyo shule anapoenda sekondari, tukawa tunatangatanga. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata msaada, Mungu ametujalia, na walioko wenyewe viumbe hao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, Mungu awasaidie, awape heri na baraka, waendelee hivyo hivyo, wawe na moyo mzuri kama huo huo. Nashukuru.
Uliwahi kumuona January Benson Kizito? Unamfahamu?
Nilikuwa sijamuona.
Wewe ulipata wapi kusikia habari ya January Benson Kizito?
Mimi ndo nimeona tu walikuwa wanamsema sema Uvinza, ila nilikuwa bado sijawahi kumuona.
Uliamini kwamba akisikia changamoto ya mwanao anaweza kusaidia?
Niliamini kwa kuwa mtu akiwa amejitolea lazima niamini.
Ulipata kuamini baada ya kuona kwamba ameshafanya mambo hayo sana, kwa ukajipa imani kwamba hata kwa mwanangu anaweza?
Maanake nijua na mimi mtoto wangu atafanikiwa. Akiwa amefika mbele za watu wakubwa lazima afanikiwe.
Uliwahi kusikia January Benson Kizito kwamba labda ni kiongozi au anafanya kazi gani?
Nilikuwa namsikia sikia tu, lakini nilikuwa sijui anafanya kazi gani, ila nilikuwa namsikia sikia tu.
Uliwahi kusikia kwamba wanasiasa ni waongo, lakini kwa nini kwa January Benson Kizito haijakuwa uongo, ametimiza jambo hili?
Si ndio maana yake nimesema Mungu amjalie na azidi kumpa heri na baraka.
Unavyomfahamu kijana wako, nini ambacho unamwambia January Benson Kizito?
Ninavyomfahamu kijana wangu kwa kuwa ni mlemavu na namfahamu na naendelea kumshukuru, aendelee kuwa na moyo huo huo, na aendelee kumtunza hivyo hivyo mpaka Mungu atakapojalia aende chuo kikuu.
Mzee Mikidadi, umejisikia furaha kiasi gani kwa January Benson Kizito kufanya kama miujiza sasa kwa kijana huyu ambaye alikuwa amepoteza tumaini la kwenda shule? Karibu kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Mikidadi Matias Ruyange. Nimejisikia faraja sana kuona mtoto anakwenda kusoma. Kwanza nirudi nyuma kidogo, baada ya kumaliza shule ya sekondari nilihangaika sana kwa sijui nifanye nini, nikaanza kumuona mwenyekiti wa kitongoji, haikuishia hapo, nikaenda Uvinza kwa Hamisi Mgoi, haikuishia hapo, nikaenda kwa Kadogo, tukawa tunasaidiana saidiana, akaambia baba tulia, mambo tutayapeleka taratibu, kaambia usife moyo, mambo yatakwenda vizuri. Kwa kweli nijisikia vizuri, nikashukuru Mungu, na hata nasema kwamba Mungu ambariki sana, aendelee kuwapa neema kama hizi.
Wanasiasa wengi hawajafanya tukio la namna hii. Hii unadhani imekuwaje kwa January Benson Kizito?
Yaani wanasiasa hawajafanya hivyo, ila Bernard Johnson Kizito ni mtu mkweli. Mungu amubariki, aendelee kumpa huruma kama hiyo ya kuwahurumia wale ambaye hawajiwezi. Namshukuru sana.
Kabla ya kuondoka katika maeneo haya ya mji wa Mzee Mikidadi Matiasi, dua aidha sala kwake January Benson Kizito.
Wala katika kiti cha ufalme wa mbingu Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Baba kwa yale Baba yaliyofanyika mahali hapa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tazama Baba, umejitukuza, ilikuwa si jambo la kawaida Bwana kwa mambo ambayo Baba umeyafanya. Hivyo Baba Mtakatifu, ninamkabidhi Baba mikononi mwako hata mdhamini huyu Baba aliyefanya mambo haya, uendelee kumbariki, bariki shughuli zake, bariki Baba mambo yake, bariki kazi yake Baba Mtakatifu.
Kila atakachokigusa Baba kibarikiwe. Bariki kikapu Baba cha kuhemelea, bariki mashamba, bariki Baba kila kitu, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ninakemea hata pingamizi Baba zitakazoinuka katika maisha yake zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru Baba kwa neema yako na baraka zako, kwa sababu unatosha, katika jina la Yesu Kristo, amina.